Narok Isaac Masinde amewaonya machifu wa mkoa huo dhidi ya unywaji pombe kupita kiasi baada ya ripoti kuwa baadhi yao wanashindwa kutekeleza majukumu yao kwa wananchi wanaokuja kuomba msaada. Kamishna huyo amewataka machifu hao kuonyesha mfano mzuri kwa wakazi huku akiwarai kushirikiana katika vita vya kuondoa pombe haramu katika eneo hilo. Malon Alando na taarifa hiyo kwa kina.
Hali ya wasiwasi imetanda katika kaunti ya Narok baada ya ripoti kuwa baadhi ya machifu hawa wametumbukia katika mtego wa kunywa pombe kupita kiasi, jambo ambalo limewapelekea kusuasua katika utoaji wa huduma kwa wananchi wanaokuja kuomba msaada. Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde amesema amepokea ripoti kuwa baadhi ya machifu wanakunywa vileo wakati wa mchana na hivyo kushindwa kufanya maamuzi sahihi kwa wananchi wanaohitaji usaidizi.
I have noted kuna baadhi yetu wachache ambao wanakunywa pombe kabisa. Asubuhi mtu bado ananuka pombe. Sometimes hata mkutano huko hawezi kujitokeza, unaambiwa na raia huyo ni chief yako. Kama ni lazima ukunywe, wewe kunywa at the right time, unakunywa kidogo na uende nyumbani. And if possible, avoid it.
Hata hivyo, kamishna huyo amewataka machifu hao kuonyesha mfano mwema kwa wananchi, huku akisisitiza kuwa hao ndio wawakilishi wa serikali katika maeneo hayo. Masinde vilevile amewataka machifu hao kufanya msako wa ghafla utakaosaidia kunasa vilabu visivyo na leseni na ambavyo vinaendeleza biashara ya pombe haramu.
Kuanzia 14th, which is last Monday, we want to get returns on daily basis. We want to see you in uniform mkimwaga hiyo pombe ya kienyeji. We want to see you mkifunga hizo areas zenye hazijakuwa license kuuza pombe. We want to see you taking those wenye wanafanya hiyo kazi haramu kotini.
Kando na hayo, kamishna huyo ametoa wito kwa machifu na wasaidizi wao kufanya vikao vya mabaraza ili kupata nafasi ya kutangamana na wakazi na vilevile kujua kinachoendelea katika jamii. Malo na Lando, LookUPTV.
Pia.
Naam.